Ukurasa wa 6 na 7 soma kuhusu former sports CS Hassan Wario pamoja na Rio Chief Dimission Stephen Soi. Hadi kufikia sasa, unajua hukumu ilitolewa hiyo jana, lakini aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario yeye tayari yuko nje. Aliweza kulipa milioni 3 na ilikuwa milioni 3 na nini ile, alitoa, yuko nje, hana tatizo kabisa. Alitembea nje akatoka, alilipa zile hela alizohitajika kulipa. Alafu sasa kuna huyu ndugu Stephen Soi, kesi najua tayari umeifuatilia. Wanasema ni aibu sana, aibu sana sana, aibu tele, aibu kubwa. Katika ukurasa wa 6 na 7 soma yote yalojiri kuanzia mwanzo mpaka ikafikia kwamba walipatikana nao hatia hawa wawili, Stephen Soi pamoja na Hassan Wario, na pamoja na hukumu iliyotolewa hiyo jana. Na kwenda humo ndani gazeti la The Standard katika ukurasa wa 4, msikilizaji, sikia kwa makini, usiogope kupata jab, usiogope kupata chanjo ya corona eti unaogopa side effects. Imagine unaambiwa kwamba ukipata hiyo chanjo unaweza ukatumia tu painkillers ama ukalala vizuri, zile side effects zote zinatulia. Kwa hiyo usipate kisababu cha kusema, oh, mimi naogopa kuna ile side effects, nasikia sijui watu wanaendesha, nasikia sijui watu wanafanya nini. Wewe wachana na kusikia watu. Pata taarifa kamili kutoka kwa experts, wataalam. Wataalam wanakuambia kwamba usiogope kupata jab, usiogope kupata chanjo eti kwamba unaogopa side effects. Waweza ukatumia tu painkillers na ukapata kupumzika vizuri tu, relax, tulia, hapo utakuwa uko sawa. Si sasa tuko pamoja? Acheni visababu, enendeni mkapokee chanjo tafadhali. Ukurasa wa 8, I am ready for talks with Uhuru, DP says as clerics offer to mediate. Ni katika gazeti la The Standard. Hizo taarifa nimezizungumzia sana, wameanza nazo. Taarifa kuu Daily Nation, me too, Ruto wants Uhuru handshake. Swajua kitumbua kiliingia mchanga, pepo mkata uhusiano mwema akaingilia kati. Lakini sasa naibu rais William Ruto anasema nipo tayari, nipo tayari pia mimi naiomba hii handshake, turudi tulikoanzia. Expectant women to get vaccine at clinics. Bado tuko kwenye swala zima la chanjo, tuko kwenye swala zima la corona. Corona is here and we have to do everything that we have to do. Tutafanya kila tutakaloweza, serikali inafanya kila inaloweza kuhakikisha kwamba wananchi wake wako salama. Kwa hiyo kama wewe ni mwanadada mjamzito, usiogope, ukienda kwa clinic utapata chanjo. Wewe mwanadada uliyejaaliwa kiumbe ndani mwako, wengine labda ni viumbe, mnapata pacha, pacha wawili, pacha watatu, msipate tabu, msiogope, enendeni mkienda kule kwa clinics mtapata chanjo kule. Chanjo haimwathiri mtoto. Ukurasa wa 10 gazeti la Daily Nation, nowhere to hide for deadbeat fathers as proposed law tightens grip. Bado ni gazeti la Daily Nation. Nyie wanaume ambao kwa njia moja au nyingine mnawapachika mabinti mimba, alafu mnajitoa kichwa kichwa, mnasema it wasn't me. Vyuma vimekaza, vyuma vimekaza, mtawajibika. Child support, nowhere to hide for deadbeat fathers. Ukurasa wa 3. Najua hizi ni taarifa ambazo zitapokelewa na shangwe na baadhi ya mabinti. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamume na umehusika, hakikisha unawajibika, na ukipanga kuhusika, panga na kuwajibika, manake hakuna utakakokimbilia, vyuma vimekaza. Ni katika ukurasa wa 3 gazeti la Daily Nation. Nikamilishe uchambuzi wa magazeti na gazeti la Taifa Leo.